Nyimbo za kusifu kuashiria kuanza kwa ibada takatifu kwa waumini wa kigango cha Mtakatifu Thomas wa Aquino, parokia ya Josephine Bakhita, Nyamanoro, Jimbo Kuu la Mwanza. Akiongoza ibada hiyo, Padri Fabian Ngeleja anatumia nafasi hii kuwaasa waumini kuishi maisha kama neno la Mungu linavyowataka.
Sisi tunashindwa hapo tu. Leo hii tunalia hatuna baraka kwa sababu tunawasikiliza watu feki. Tunapewa maelekezo ambayo hayana maana. Tunakosa baraka. Tukimsikiliza Mungu na kumtii tutapata baraka.
Aidha, Padri Ngeleja amewaomba waumini hawa kuonyesha mabadiliko katika mienendo ya maisha yao ya kila siku, haswa katika kipindi hiki cha mfungo wa Kwaresma.
Kipindi cha Kwaresima kinatudai tufanye mabadiliko, tugeuke sura. Wanaotuona wezi leo watuone watu wema. Wanaotuona sisi ni wachongezi kwenye jamii watuone ni watu tunaopatanisha. Tugeuke. Ni kipindi cha kufanya mazoezi makubwa ya kugeuka, kama Yesu tunasikia leo anageuka sura. Sisi tujifunze kipindi hiki cha Kwaresima tugeuke.
Baadhi ya waumini waliohudhuria katika ibada hiyo wanaona kufuata maelekezo ya Mungu kama neno la Mungu linavyowataka kupitia mafundisho ya viongozi wao wa kiroho ndio jambo la msingi.
Kwa mafundisho hayo inatujenga sisi kiimani ya kwamba tuzidi kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila jambo tunapokuwepo hapa duniani.
Unatakiwa kumtumaini Mungu katika kipindi hiki cha Kwaresma, kufanya matendo yaliyo mema, kusaidia wahitaji, kufunga na kuomba kwa ajili ya familia yako au kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya kitu chochote kile ambacho kiko katika maisha yako.
Mwezi huu wa mateso ni mzuri sana kwa Wakristo. Tujinyime, sio kujinyima sana kuacha kula, ila unajinyima kwa kiasi, kwa kufunga mpaka siku zako za 40, kutumikia Mungu akujue kama wewe ni muamini wake wa kuishi naye mpaka milele.
Zaidi ya waumini 200 kutoka kigango cha Mtakatifu Thomas wamehudhuria katika misa mbili tofauti, ikiwa ni ibada ya adhimisho la misa takatifu Dominika ya pili katika kipindi hiki cha Kwaresma.